Mwanadamu atakusikiliza akiona unavyohangaika na tukio linaloonekana, unalichambua lina madhara kiasi gani, liliwahi kuleta madhara kiasi gani, kwa sababu wanadamu wote wapo kwa ajili ya kushughulikia wakati walio nao, mazuri yake na mabaya yake. Sema kushughulikia tatizo wakati wake ni kifo. Matusi utayaoga, kama sio utayapaka, kama sio utayavaa. Watu wote ambao walimkabili mtu kikundi aliyekuja kanisani ama wanapohubiri imani na kusema hili sio zuri, hawakuwa na watu wengi, ila walikuwa na thamani kubwa. Kwa mfano kwamba akina Paulo, akina Petro, akina Yohana, watu wanaoendea wanasema, enyi uzao wa nyoka, nani aliyewaagiza muikimbie ghadhabu ya Mungu? Yesu anaendewa na Mafarisayo, anasema, enyi Mafarisayo wanafiki, makuhani, enyi nyoka, wana wa majoka. Wamemwendea, badala wahubiri vizuri, anawasema kwa ukali juu ya mabaya wanayokuwa wamefanya au wanayoyafanya. Akina Petro anamwambia, Bwana, hakuna kukuua hapa. Anasema rudi nyuma shetani, kikwazo kwangu. Akina Yohana wanasema agiza moto wateketeze wale waliokataa kuandaa mkutano kama Elia alivyofanya. Anasema amjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Mwana wa Adamu. Wahubiri ambao waliyakabili mabaya yakiwa mabaya ama hatua za mabaya. Wakati mtu anapiga hatua, kiujumla ni kukosa hekima, lakini ndio uhubiri. Uhubiri ni kulikabili jambo wakati ni jambo, likiwa zuri au likiwa baya. Chambua, nimesema baba, mimi sina vita na kitabu kilichoko Ethiopia. Sina vita. Yaani kitabu kinachotaka tuoe wanawake wengi, sina shida nao. Fanya hivi, wewe oa na Joe Devi, oweni hata 10, zaeni, alafu mtuambie sisi ndo tunao oa na kuongezeka na kuzaa kama hivi. Unampa kazi ya nani kaka? Wewe hatuoni hata umetoka nao 4, 5, 2 hapa. Shamii wake zangu ni hao. Umekazana tu, Biblia hii imechakachuliwa, Biblia yenyewe imefichwa vingine, imetaka tuoe wengi. Kani? Umekazana tu Ibrahim Traore, Ibrahim, unamsakizia nani? Yule kathubutu, unamsakizia nani? Ibrahim Traore, Ibrahim Traore, Ibrahim Traore, Ibrahim Traore, mwamba, mwamba, mwamba. Amina. Umeshasifu mwamba, mwamba, tuambie wewe uko kwenye hatua gani za kuwa mwamba huyo? Sio unatumilizia tu watu. Kile ni kifo kibaya. Kujaribu kupindua serikali ni kifo chenye mateso makali ukibambwa, kwa sababu hawakuui wewe. Wanaanza kuchimba mzizi toka siku ya kwanza ulianza kupanga mpango huo na nani? Usione ni kwa nini watu wanaogopa uhaini, wanaogopa kupindua serikali. Hauawi leo, haupigwi risasi, hauawi leo. Hey. Uhaini, we onaga mambo tu yanaharibika kwenye nchi, hakuna naye thubutu kuinuka. Ukibambwa. Ushawahi kusikia wewe mtu anataka kufanya uhaini ameuawa leo? Miaka 4 5 uko jela ya kijeshi. Sio jela hizi za Rwanda hizi. Hawajawahi kukuona ndugu zako. Kila anayekuja kukuona wanaye. Wanaye. Hakuna cha mke wala nini.
Uhaini, mke haji kukuona, mke akija tu wanaye. Hii mipango uliijua. Tuambie uhaini. Alafu kila siku Ibrahim Traore, Ibrahim Traore kachaguliwa. Kachaguliwa? Mwamba, mwamba, mwamba. Hey. Dogo alikufa. Alikufa akafufukia Ikulu. Sasa unatuambia mambo yasiyowezekana kabisa. Ili iweje sasa? Ndio vitabu 78 vya alafu unataka tuanze sisi. Anza wewe. Unamtuma nani? Unamtuma nani? Mungu asifiwe.